Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo ikiwa ni Ijumaa na ilivyo desturi, tunazungumzia sanaa. Sanaa ya leo ni sanaa ya kuchora kwa kutumia penseli au makaa. Sanaa hii imeanza kupata umaarufu na vijana wengi wameanza kujiunga nayo kwa sababu wameona kwamba wanaweza kuishi, wanaweza kumudu mahitaji yao ya kila siku kwa kutumia sanaa hii. Ni sanaa tofauti, baadhi ya wakati msanii hatumii rangi, lakini anatumia makaa au penseli na ndipo anapoweza kuchora hasa hasa picha, na picha zenyewe zina maelezo mengi tu na hata zinaweza kutumika katika juhudi za kuwaasa vijana kuachana na uovu katika jamii. Na amejiunga nasi hapa studio Nicholas Odhiambo, yeye ni msanii wa kuchora kwa penseli au kuchora kwa makaa, na yuko hapa kutuelezea alianza vipi, kwa nini atumie penseli na wala asitumie rangi kama wasanii wengine. Nicholas, karibu kwenye Ana kwa Ana.
Asante.
Na mnaona tayari unaendelea kuchora hapa.
Asante sana. Yeah.
Hii unayochora sasa picha ya nani?
Huyu ni former CEO wa Nation Media Group.
Wa hapa.
Yeah.
Na Bwana Gitahi.
Yeah.
Na nadhani atafurahi mwenyewe kusikia kwamba leo yuko hewani anachora.
Yeah.
Naam, pengine nikianza kukuuliza kipi kilikufanya wewe utake kufanya hii sanaa ya kuchora kwa kutumia penseli?
Okay, nikianza, nilianza kama mchoraji wa rangi. Alafu with time niliona Kenya, kwa art scene ya Kenya, wasanii wengi sana wanachora na rangi. Yeah. So nikaona wacha nikuwe tofauti kidogo kwa sababu pia nilipenda kuchora na penseli. Wakati nilipokuwa art school, wenzangu wakichora na rangi, mi nilikuwa najipata sana nikishika penseli, nikichora. So nikaamua tu kufuata kenye mi nilipenda. Yeah.
Naam. Kwa nini basi unadhani ujumbe wako wewe unaueleza vizuri zaidi kwa penseli na wala si kwa rangi?
Okay, kwa penseli unajua mi hushika details, mi huwaga nafanya nini details sana. So that's why niliamua kufanya penseli. Kwa sababu kwa penseli ni mzuri sana ukifanya portrait, na mi nimependa kuchora portrait watu sana.
Picha za watu.
Yeah, exactly. So niliona through penseli unaweza ishika sana, inaleta ile zile picha za kitambo, zile za monochrome, zile zilikuwa black and white enzi hizo. So hiyo ndio ilikuwa nataka kuleta hiyo old school. Yeah.
Naam.
Yeah.
Ulianza lini kuchora?
Professionally nimefanya for 5 years. Yeah, but nilianza nikiwa mtoto, kama mtoto tu mwingine, nikichora kwa vitabu za shule saa zingine nyuma, juu nilipenda kuchora sana. So nilikuwa najipata nachora tu popote naweza pata. Yeah.
Naam. Tuko na baadhi ya picha ndio hizi ziko hewani. Tuzungumze kidogo kuhusiana na hizi picha tunazoziona hewani pale kwenye runinga.
Yeah.
Huyu ni Inspector nani?
Hii ilikuwa commissioned.
Commission. Aha.
Yeah, ililipwa na mtu nimchore apelekewe kama zawadi.
Aha.
Yeah.
Naam. Sasa huyu lakini picha yake kidogo ina rangi, sio nyeupe na nyeusi tu.
Okay, sa hiyo si rangi lakini ni colored pencil, ni penseli zile za rangi.
Zina rangi.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Naam. Sasa tukimwangalia kweli unaweza kumuona kabisa sura yake na ukaona mpaka ukapata hisia, ukaona kama picha inakuzungumzia. Hapa ulikuwa unafikiri anasema nini kwenye picha hii kwa mtazamo wako wewe?
Yeah. Okay, mimi, okay, according to me kama artist, nadhani alikuwa ameachieve kenye alikuwa anataka. Ukimwangalia si polisi tu, but ni mtu ashapata cheo fulani katika hiyo career yenye anafanya. Yeah. So alikuwa na tabasamu fulani kwa sababu amependa kazi yake na pia through hard work pia akapata hiyo cheo. Yeah.
Sasa unazingatia nini unapoendelea kuchora picha kama hii? Kwa mfano hichi kitoto kimefurahi.
Okay, sana sana kwa portrait zangu mi capture emotions, hizo emotions za watu kwa sababu hizo ndo zinasema, zinapeana ujumbe kwa watu sana.
Aha.
Kama analia, kama anatabasamu, yeah. So hiyo emotion sana sana ndo mi hupenda kuleta na kucapture hiyo detail sana. Yeah.
Kama hii sasa.
Huyo ni Jeff Koinange.
Aha.
Yeah. Yeah. So hiyo niliamua tu kuchora.
Alikuomba mchore ama uliamua tu kuchora? Aha.
Niliamua tu kuchora. Mi huchora hata kama kuna kazi, mi nachora tu kila siku. Yeah.
Ulikuwa na hisia gani ukimchora yeye?
Hapo pia ni title ya hiyo piece ilikuwaga Pose of a Successful Man. So ukimwangalia Jeff pale, apart from hiyo sigara ameshika na hiyo tabasamu ako nayo, inaonyesha ameshakuwa successful. But pia ukiangalia hiyo picha nyuma kwa hiyo kiti, kuna hizo ma pins haziko straight zote, kuna moja yenye iko kombo. So niliweka hiyo mistake ndio kuonyesha watu hata kama mtu amesucceed in life, at the back of his life anakuwaga na kasoro fulani, kwa hivyo yeye si perfect. Yeah.
Naam.
Yeah.
Sikuwa nafikiria mtu anaweza kutoa ujumbe kama huo.
Yeah.
Na huyu ni wewe ukiwa kazini.
Huyu ni mimi kwa studio nikichora.
Aha.
Ndio.
Studio yako iko wapi?
Niko Kisumu, mahali panaitwa Kisat. Yeah.
Ni yako binafsi ama unashirikiana na wenzako?
Aye, kwa binafsi, iko tu kwa nyumba lakini.
Ah, nyumbani.
Yeah. Yeah.
Naam. Wazazi wako wanakuunga mkono katika kazi yako?
Kwa sasa yeah, but baba kwa kuwa nataka wakati nimaliza shule, yeah, but mama amekuwa akinisupport ever since kwa sababu yeye pia alikuwa anashona, so yep, exactly.
Mapema. Kwa hivyo anajua sanaa.
So baba hakuwa anataka sana.
Kwa nini alikuwa hapendi? Yeye alipenda nini zaidi ufanye?
Okay, nikiwa mtoto nilikuwa napenda nikinunuliwa hizi electronic toys, nilikuwa na bomoa after 2 days kwa sababu nilikuwaga curious sana nini inafanya mashini hii imove ama ifanye vitu zenye inafanya. So nikishabomoa napata siwezi irudisha venye ilikuwa, sababu hakuwa anapenda hivyo. But sasa hizo vitu za ndani nilikuwa nazitumia kufanya vitu zingine. Nilikuwa na sanduku fulani imetengenezwa na carton, nilikuwa na vitu mingi zina happen hapo ndani. Nikifinya button kuna vitu zinazunguka, lights, ma melody. So baba alijua nitakuwa either electrical engineer ama electronic engineer. So hata mama alijua naweza fall hiyo kwa hiyo career. But then si unajua vitu zihubadilika, nikaamua acha nikuwe msanii. But mimi mwenyewe nilijua nitakuwa msanii nikiwa mkubwa, kwa sababu nakumbuka nikiwa mtoto niliambia mamangu sioni kaa naweza fanya kazi kwa ofisi ya mtu ama nitafanyia mtu kazi.
Kwa nini?
Sijui, sikupenda tu hivyo, nilikuwa nataka kujiajiri na pia nilipenda kazi ya usanii sana. Yeah.
Ulisomea wapi sanaa hii?
Sanaa yeah,
Ulisomea ndio una kipaji. Kwa hivyo ukaenda shule ukaongezea ujuzi.
exactly.
Aha.
Nilisomea shule fulani inaitwa Mwangaza Art School.
Mwangaza.
Yeah, iko Kisumu.
Hii bado.
Nikasoma 3 years, 3 years diploma. But then huko nilifundisha sana sana kuchora na rangi. Sa penseli wako wanapeana sana, so ilibidi nikarudi YouTube kidogo kupata hizo tutorials na pia kujifundisha sana, ndio nikakuwa perfect.
Waliokula chumvi wako hewani kama hiyo picha.
Yeah, ndio.
Yalikuwa maonyesho ya wapi?
Wala Chumvi. Wala Chumvi ni nitasema kwa Kiingereza ni series iko na picha sita ya watu wazee. So okay, story yangu kwa hiyo series ilikuwa nilikuwa najaribu kuonyesha watu that hao watu wakongwe ni watu important sana kwa jamii sana, as much as watu wanaonanga ni kama ni burden, yeah, kama huyo Mama Teresa burden, but ni
Kama huyu Mama Teresa. Umempatia kabisa mpaka vile alivyonyauka uso wake.
yeah, ndio.
Naam.
Mi hukuwaga focus sana kwa hizo details, yeah, ndio nilete the reality, ndio watu waione kabisa, yeah.
Ehe. Mtu mwingine akitizama anaweza kusema mimi sioni chochote cha kuvutia hapa, ni picha ya mtu mzee. Wewe kipi ulikuwa unakiona pale kwenye picha ya huyu mtu mzee?
So kama hii yenye iko hapa sahii, ukiona huyu mzee ako sad, acha niseme ako sad, ana furaha kabisa.
Hana furaha.
So story kwa picha ya huyu mzee ilikuwa most people wenye wakishazeeka, kuna wenye walipitia machungu sana kwa maisha, ndio so waoni utamu yoyote ya maisha wakishafika hiyo age, that's why ako sad. Hiyo ndio story ilikuwa atakuleta. Kuna wenye wako happy kwa hiyo Mother Teresa, kuonyesha au either wali succeed maishani ama walipata kenye wanataka ama wamekuwa na as in wamekuwa tu successful in one way or another, familia, biashara, anything. So but so unajua maisha inakuwaga different sana, kila mtu huchukua njia tofauti tofauti. Yeah, so nilikuwa nataka kuleta hizo njia tofauti through hao Wala Chumvi, but with different emotions, yeah.
Sasa kwa vijana, kijana anaweza kuelewa vipi picha hiyo? Ujumbe ni upi pale kwa kijana?
Kwa kijana ni kumwambia, kwa sababu vijana wengi sana wanaangalia kaa watu wanaona kaa burden sana. Wakiwaona wanawatukana, probably hawezi wasaidia kwa sababu wanaona ni watu Watu wana wasumbufu sana. But in real sense ukiangalia au pia wanataka waishi mpaka hiyo miaka. So I make sense kama unawatukana ama unaangalia hivyo na wewe pia unataka ufike hapo ama watu upite hizo miaka. Sa hiyo ndio ujumbe sana sana kwa vijana. Ndio.
Na je, vijana wanaweza kuzeeka kabla siku zao?
Ina depend, ina depend. Yeah, unaweza zeeka ukijiingiza kwa mihadarati, inakuharibu mwili, vitu kama hizo, ukahaba na hizo vitu, so yeah, unaweza zeeka haraka sana.
Kivipi?
Yeah.
Je, wewe unahusika kuwahamasisha vijana wenzako, kuwaelimisha kwamba ni muhimu kuishi maisha ambayo yanafuata mkondo wa sawasawa na kujiepusha na maovu katika jamii?
Exactly, mi huwaambiaga wafanye kenye wanapenda kama ni wasanii, especially wanawake wako na advantage kubwa sana kwa hii industry.
Naam.
Yeah.
Kivipi? Advantage ya vipi?
Okay, sijui ni explain aje, but naturally wanawake wanakuwaga na opportunity sana. So mi nikiona mwanamke ako na talent na anacheza nayo kidogo spendi sana. Yeah, so mi hujaribu kuencourage watu sana. Yeah, waende kwa usanii kama wako na hiyo talanta na waikuze. Ndio.
Na wanakupokea vipi unapowafuata kuwaeleza?
Okay, mi huambiaga kwa njia mzuri ka rafiki, so wengine watanipata, wasionipata pia najaribu tu tena, but kuna wenye unajua ni vichwa ngumu kidogo, but sasa hauwezi force mtu kwa kitu, sa unawaacha tu, we pia ukimake it in life wataona. Yeah.
Naam, tuje kwenye familia yako, wanakuchukulia vipi sasa wakiona kumbe ulikuwa unasema mambo ya maana ukisema unataka kufanya sanaa ya kuchora na inaonekana sasa ni kazi, ni taaluma, sio kwamba unapoteza wakati.
Ndio, ndio. Yeah.
Watakuchukulia vipi?
Kwa sasa wanaichukulia vizuri sana, hata baba wakati nilikuwa naingia art school angelipa my art school fee, alikataa. So mi mwenyewe ilibidi nikafanya kazi kwa barber shop, kwa kinyozi for like 6 months ndio ni save niende art school. Nika save nikaenda nikalipa semester mbili cause nilipenda sana sana. So baadaye ndo aliona niko serious ndo akakuja akalipa iliyobaki. Kwa hivyo kwa sasa wanaichukulia serious sana cause hata mi nilichukulia hivyo. Yeah.
Picha zimerudi tena hewani.
Ndio.
Naam, kama huyu dada ni vipi yeye sio mzee? Hizi ni katika awamu gani?
Okay, hii inaitwa, okay, theme yake inaitwa Girl Child Education. Ukiangalia kwa culture ya Waafrika sana sana, mwanamke angepelekwa shule kwa sababu walikuwa wanaona mwanaume peke yake ndo anafaa kupelekwa shule. So mimi through my artworks mi huambiaga watu ama mi huhamasisha watu that hiyo ni nini ya kale, hiyo ni mafikira ya kale. Watu warudi wapeleke wanawake shule because au pia ni binadamu tu kama wengine na wanaweza kuwa hata better kutushinda sisi wanaume. Ndio.
Naam, na kabla hapo kulikuwa na picha ya mama na mtoto, ni kama anajaribu kumnyonyesha mtoto.
Ndio, definitely.
Aha.
Hiyo mi huita emotional detachment. Inaonyesha vile huyo mama akae responsible sana kulea mtoto wake. Kwa hivyo anamnyonyesha kimadharau. Yeah. Na ni mtoto mdogo yenye anafaa mnyonyeshe na hiyo upendo kama mama. Kwa sababu yeye ndo alimleta kwa hii dunia. Hakuna mtoto mwenye hutaka kuzaliwa. Kwa hivyo akishamleta anafaa shughulikie vilivyo. Yeah.
Naam. Haya, tumalize basi kuchora chora.
Yeah.
Ndio uweze kutueleza unaposhika kalamu alafu unafanyaje?
Nashika tu kalamu normal, alafu saa hii inaita shade. Hiyo ni kupitisha tu the graphite kwa hiyo surface. Kama hapa hivi na shade dark because hii ni suti ya huyu, so hakuna detail mingi sana hapa. Yeah. Kwa sababu kwa face detail peke yake inaweza nichukua, sura pekee inaweza nichukua hata siku 2 kutoka asubuhi mpaka jioni na kuchora ndio uitoe venye inafaa. Ndio. Yeah.
Aha. Naam, sasa ili tuweze kufahamu hili ni koti, kisha hapa kuna bega, alafu hapa kuna shati, ndipo sasa unafanya vipi sasa?
Ndio.
Unakueleza zaidi ile kalamu, penseli ama vipi?
Ina depend na ile contrast ya nguo. Kama ni nyeusi sana, lazima ushade kabisa ndio itoke nyeusi, but kama ni light kama shati lake, una shade too lightly ndio ionekane ni shati. Yeah.
Mtu anaweza kutumia makaa ama lazima utumie penseli hizi maalum?
Yeah, kuna wenye hata mi hutumia makaa, but si kwa hii sana sana, kwa zile kubwa kubwa zenye mi hufanya.
Yeah, ndio mi hutumia makaa ndio isikule kalamu mingi sana.
Ah.
Definitely. Yeah.
Naam, maonyesho. Umekuja Nairobi kushiriki kwenye maonyesho, tueleze zaidi.
Nimekuja exhibition ya Kenya Art Diary. Kenya Art Diary ni kitabu fulani huwaga huchapishwa kila mwaka by Margareta Wagacheru. Yeye ni journalist wa art hapa Nation. So yeye ndo huchapisha hicho kitabu. So luckily hii mwaka nimechaguliwa kutoka Kisumu kuwa featured kwa hicho kitabu. So ndio nimekuja na hizo pieces mbili kuzionyesha.
Kwenye hayo maonyesho.
Yeah.
Yeah.
Itakuwa 6th of November. Yeah. Okay.
Naam. Sasa kwenye haya maonyesho kina nani wengine wanatarajiwa kuwepo pale? Ni wasanii wa aina gani?
Kuna wasanii wengine wa kuchora pia na rangi, ni wasanii tofauti tofauti. So kunao LJ Mutua, kuna Nduta Kariuki na wengineo. Ndio. Yeah.
Sawa sawa. Sasa kuna picha nyingine hii nadhani ni ile ulisema ya girl child education.
Ndio, ndio, ndio,
Aha. Sasa tumepata kuiona iko tayari, mtu anaweza kuitundika ukutani na anaiona vizuri.
ndio.
Msichana anasoma yule, unamuona akili yake yote iko pale kwenye vitabu anaandika andika.
Iko kitabu, yeah, ndio.
Aha. Wazazi wakiona picha kama hii wanasemaje?
Wajaiona bado but najua wakiona wanaweza furahi sana.
Aha. Ah, nilidhani uko nazo nyumbani nyingi.
Siishi na wazazi kwa sahii, ndio.
Ala, unaishi peke yako.
Na naishi na binamu wangu. Yeah.
Sawa sawa. Hai, picha bado. Tusubiri kama muda gani ndio tutajua kwamba imekwisha? Inakuchukua kama muda gani kumaliza picha kamili?
Kusema tu kweli inanichukua muda mrefu sana kwa sababu ni mi huwaga focus kwa hizo details vile nilisema, but kwa hii suti haiwezi take a lot of time, so tajaribu tu pia tumalize haraka. Yeah.
Mbona huna picha yoyote ya mzazi wako?
Nishafanya but ziko nyumbani.
Ziko nyumbani.
Yeah.
Umewapa wenyewe.
Ndio. Yeah.
Sawa sawa. Na vipi unauza picha hizi? Mtu akutafute vipi? Akutafute kwenye mitandao ama una matangazo vipi? Nitapata vipi? Kwa mfano nikitaka unichore, nitakufuata vipi?
Okay, sana sana unaweza nipata through social medias. Hiyo ni Facebook kwa page yangu which is Nico Mambo Pencil Art, ama unaweza nipata Twitter @artistNicoMambo, ama unaweza nipata kwa website yangu which ni www.nicomamboarts.jimdo.com. So sana sana watu hunipata kwa hizo, but Facebook sana sana ndio watu hunipata.
Sasa hao ni vijana, watu wazima kama huyu hata kupatia ulimpata hapo kwa mfano.
Yeah. Oh, huyo sasa, but unajua Facebook ni broad, so watu share.
Na wale ambao hawapo kwenye mitandao ya kijamii
Yeah, wanaweza nipigia simu pia.
watakupigia simu.
Yeah, ndio.
Sawa sawa. Hakuna mahali kwa mfano watakwenda, kwa mfano duka fulani huwa unapeleka.
Unless wakuje kwa studio Kisumu. Yeah, watu wengi pia hukuja wenye wanajua na pia wanaeleza watu wengine, wanaweza kukuja Kisumu kwa studio. Yeah, ndio.
Sawa sawa. Kwa hivyo ukiwa darasani mwalimu anakufundisha kitu gani?
Sana sana ilikuwa kupata proportion, vile unaweza pata kila kitu venye inafaa, macho iwe mali iko. Hiyo ndio inakuwaga the main thing ukienda art school, venye mi nilifundishwa ikikuja na portrait. Ukishapata the proportion ndio sasa unakuja either kushade ama kutilia rangi. Ndio. Yeah.
Naam, haya basi kidogo tupate kuona kazi anayoifanya ambayo tayari picha ambazo ameshazichora tayari. Huyu Nico Mambo ambaye ndio jina lake la kisanii, yeye mwenyewe ni Nicholas Odhiambo, lakini anaitwa Nico Mambo, na yeye ni msanii, anachora picha kwa kutumia penseli au makaa. Picha zenyewe ndio hizo utaziona baada ya muda usio mrefu hewani.
Naam, hizo ni zile zilizokamilika. Sasa iko picha ile aliyokuwa akichora. Hii ndio picha amekuwa akiifanyia kazi muda wote tumekuwa hewani. Basi ndivyo mambo yalivyo. Ukitaka kumpata Nico Mambo, mpate kwenye mtandao. Kwa wale ambao wanapenda mambo ya teknolojia, siku hizi ni mambo na teknolojia, majukwaa ndio yanayotumika. Facebook, Twitter, yuko pale. Ukimpata hata WhatsApp, ikiwa unaelewa anasema nini, basi umenipata. Na kwa wale ambao hawako kwenye mitandao ya jamii, mtafute mwenyewe, nambari ya simu atakupa, lakini kwanza jaribu kumpatia pale mitandaoni. Shukrani sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia wikendi ya kukata na shoka. Kwa heri.